Sehemu ya makamishna wa Tume ya Rais ya Kodi ambao kwa sasa tunatembelea mikoa mbalimbali ili tuweze kupata mawazo na kusikiliza changamoto za walipa kodi na wafanyabiashara kwa ujumla. Tumegawanyika katika makundi matatu kama mnapofahamu. Mwenyekiti wa hii Tume ya Rais ni Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, yuko na timu namba 1 ambayo iko mkoa wa Mwanza, na kuna wengine timu nyingine pia iko katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Kama mtakavyokuwa mlisikia ninyi mkiwa ni watu wa vyombo vya habari, ni kwamba tume hii Mheshimiwa Rais aliteua kutokana na malalamiko makubwa ya wafanyabiashara na walipa kodi kutokana na utitiri wa kodi. Lakini pia kwa upande wa serikali kuna upungufu wa mapato, sekta rasmi ambayo inaonekana kwamba jinsi ya kuifikia na kupanua wigo wa walipa kodi imekuwa mtihani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tume imepewa jukumu moja kubwa, kutathmini mfumo wote wa ulipa kodi na ukusanyaji mapato na tozo zote na kuweza kutoa mrejesho na ushauri wa kufanya marekebisho ili mfumo huu uweze kuwa ni mfumo wenye tija wa kuweza kuongeza mapato, wa kuweza kupunguza kero za kwa walipa kodi na wafanyabiashara, wa kuweza pia kuongeza ule uwigo wa walipa kodi. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa na maagizo makubwa kwa Tume ya Rais ya masuala ya kodi. Lakini kuna hadidu za rejea ambazo mojawapo pia ni kuangalia na kutathmini mfumo wetu wa kufanya biashara. Na kwa mkoa wa Kagera niseme tu kwamba kwa yale tuliyoyasikia ni miongoni wa mikoa ambayo tungeweza tukanufaika kabisa katika biashara za mipakani, kwa sababu Kagera imepakana na nchi tatu. Na kwa hivyo ni lazima pia tuangalie katika mifumo ya biashara zetu mikoani inakuwaje, na mfumo wa kodi ambao utachochea biashara na kukuza biashara na kuleta mapato kwa wananchi wao wenyewe binafsi kutajirika na nchi yao kutajirika. Kwa kifupi, hiyo ndio kazi ambayo tume yetu inafanya, na kwa huku Kagera tumepata mawazo mengi mazuri sana kutoka kwa wale wote ambao tumekutana nao, wadau wetu, wakiwepo pia wafanyakazi wa halmashauri, na tunashukuru sana wote wameshirikiana na sisi. Tutaenda kuzifanyia kazi hizo kero na hayo mapendekezo, lakini pia tumeagiza na kuomba pia kwamba mtuletee maelezo kwa maandishi wale ambao tungetaka watoe ufafanuzi zaidi kwa wale aliyosema.
Mimi maoni yangu namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuteua Tume ya Maboresho ya Kodi, na tunawashukuru tume kwa kutupa nafasi ya kutusikiliza, na kwa maoni tuliyoyatoa tuna imani kwamba tume itayafanyia kazi na yatakapokwenda serikalini watayafanyia kazi ili waboreshe tuweze kufanya biashara vizuri zaidi, tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Unadhani ni wapi paboreshwe?
Kama mlivyoona, sisi tumetoa maoni juu ya maombi kwa serikali kwamba tumeanzisha biashara ya carbon au hewa ukaa kwa wakulima, na ni mazao yanayotoka shambani, kwa sababu mkulima ndiye anakuwa amehangaika kupanda miti, kuitunza. Kwa hiyo sisi tumeomba kwamba zile tozo nyingine kwenye biashara ya hewa ukaa ziendelee, lakini hii tozo ya hewa ukaa ya kodi ya zuio, withholding tax, tumeomba serikali isamehe kwa mkulima, kwa sababu mkulima ndiye anakuwa ameandaa shamba lile na lichukuliwe kama ni sehemu ya mazao kutoka shambani.
Labda kuja kwa hii tume itakuwa na tija katika upande
Mimi nimefurahi sana kama nilivyoeleza kwamba serikali imefanya kitu kizuri kuteua hii tume, na tume imefanya vizuri kutupa nafasi ya kutusikiliza, lakini na kutupa nafasi ya ziada ya kuchangia kwa njia ya maandishi kupitia mitandao na kuwasiliana nao kwa njia ya barua pepe. Mimi nimefurahi sana.
Asante sana.
Unakuta tunaingia mitaani tunakopa huku, tunakopa huku, lakini tunafika hatua tunashindwa kwa sababu ya kodi kuwa kubwa. Wafanya biashara wadogo kodi inalingana na wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo tutofautishwe kama wenzetu walivyosema pale, tutofautishwe, tujue kwamba sisi kodi yetu ni hii, ni kiasi fulani, na hao wakubwa wawe na kiasi chao. Ninaitwa Joanita Isaka, ni mfanyabiashara, niko mkoani humu Bukoba.